Sura 20.
Kitabu.
Kitabu cha Kutoka sura 20 na mstari wake wa 12 inasema, heshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Tupige mikono. Aha.
Kitabu cha Kutoka sura 20 inasema, waheshimu baba.
Sura 20 mstari.
Sura 20 mstari wa toba inasema, waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Tupige mikono. Nani inama kwa nini? Vibane mkichwa. Mpaka sasa haviingia kichwani. Ha, mpaka lini? Alafu nani mwingine atajaribu huku? Roke utajaribu. Kwa hiyo simama hapa.
Vitabu 12
Aha, tunaanza.
sura yake mstari wake wa 12.
Anza.
Vitabu 12.
Hatujasoma vitabu 12. Tunasoma kitabu cha Kutoka.
Kitabu cha Kutoka
Aha. Sura
sura yake
12. Sura ya 20.
12 mstari wake 12.
Aha, mstari. Okay, inasema nini? Aha.
Baba yako na mama yako
Aha. Ili siku zako
ili siku zako zipate kuwa nyingi
katika nchi.
katika nchi
Aha. Katika nchi
baba yako
ndio vile.
upewayo na Bwana Mungu wako.
Bwana, unaweza kumsaidia?
Bwana Mungu.
Hawezi kumsaidia. Havijakamata kabisa. Nani mwingine atamsaidia? Utamsaidia bwana? Eh? Utamsaidia? Simama. Tunaanza kitabu.
Kitabu cha Kutoka
Sura 2.
sura 20.
Aha. Sura 20, twende. Mstari wa 12 inasema, aha. Inasema nini? Inasema aha. Okay. Bwana nani simama sasa? Justin.
Aha. Twende. Angalia huku, mimi ndio niko nakuuliza. Eh? Anza, toa sauti.
Kitabu cha Kutoka sura 20 verse yake ya 2 inasema, basi heshimu baba yako na mama yako, basi heshimu baba yako na
Sawa. Inasema hapana basi. Wa.
waheshimu baba yako na mama yako, ila siku zako zipate kuwa nyingi katika upewaji
Aha. Katika nini?
nchi, katika nchi
Katika upewaji.
upewayo
Aha.